Kwani mimi nani kwanza niweze kutafutwa nije kushiriki pia tena kwa kupewa heshima ambayo naishukuru sana, ninaithamini, nimeitambua. Nikushukuru sana Latifa na mume wako,
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
hongereni sana, hongereni shule hii, hongereni uongozi, hongereni wazazi, hongereni Kiteto, na pongezi nyingi sana kwa wanafunzi wanaohitimu leo. Ni watoto wadogo, lakini tunaanza kuwalea kwa utamaduni wa pekee yake. Hongereni sana. Tena imekuwa ni siku ya baraka. Asubuhi tulianza na mvua. Nataka kupitia vyombo vya habari kwa jambo lolote katika kujenga mkoa wetu, katika kuleta maendeleo na kuleta mabadiliko ya maisha ya wananchi kama tunavyoshuhudia kwenye tukio la leo la mahafali haya ya vijana wanaohitimu kindergarten. Kwa hivyo nimekuwa nasisitiza hili jambo. Manyara hoye! Wangapi wanapokea umoja? Wangapi wanapokea umoja huko huko? Mikono wote tupunge. Bila umoja hakuna chochote kinachowezekana kufanyika. Na ni kutokana na umoja amani na kuwepo na shughuli zingine zote za usalama na utulivu zinakuwepo miongoni mwetu, na tunapata nafasi ya kufanya mambo yetu kwa mafanikio zaidi. Lakini ndugu zangu tulioko hapa Kibaya Kiteto, mimi nimetoka Dar es Salaam, nilikuwa nahudhuria kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na kikao hicho mwenyekiti wake si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kila wakati kwenye vikao hivyo anapokuwa anahitimisha, anatuambia, anatuasa kwamba tupeleke salamu, tuwapelekee Watanzania, tuwaambie popote tunapokutana nao katika mihadhara, mfano mhadhara kama huu, kwamba ninawasalimia sana. Kwa hivyo nafikisha salamu za mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwetu sisi Watanzania tulioko hapa eneo hili la Kibaya, hapa Utawala Pre and Primary School Kiteto, mkoa wa Manyara. Anawapenda, anasema tuendelee na kazi iendelee. Kila mwaka kuna kuwepo na Utawala Day. Kwa hivyo kwa mwaka huu wa 2023 Disemba tarehe ngapi hii? Tarehe 1 ni siku ya shule ya msingi na kindergarten ya Utawala. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu ya siku hii. Mimi ni washukuru wale walionialika, kwani mimi nani kwanza niweze kutafutwa nije kushiriki pia tena kwa kupewa heshima ambayo naishukuru sana, ninaithamini, nimeitambua. Nikushukuru sana Latifa na mume wako, lakini na wale wengine ambao mlifunga safari kunitafuta mie, kumbe mlikuwa mnaniitia jambo kubwa hivi. Asanteni sana, asanteni sana, nimefurahi na wapongeza, mmefanya kazi kubwa, hongereni sana.
Nimefikiri sana tangu nije hapa, nikasema nimehudhuria sherehe nyingi, tena sherehe za mahafali shule mbalimbali, tena kote nchini hata nje, lakini ya leo imetia fora, haijapata kutokea. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kiteto, mimi naomba na ndugu mwenyekiti wa chama ndugu yangu Hassan, shule hii ipo Tanzania, watoto hawa ni wa Tanzania, walimu wanaofundisha hapa ni wa Tanzania, lakini jinsi elimu inavyotolewa hakuna mwenye mashaka au mwenye kubabaika hivi kukubali kwamba huu ndio mtindo unaofaa kuigwa katika kufundisha kwenye shule zetu. Sasa kama ndivyo, na leo mwenyekiti uko hapa, mwenyekiti wa chama tawala hapa Kiteto unaisimamia serikali, Chama cha Mapinduzi kinasimamia serikali Kiteto, na mkuu wetu wa serikali katika wilaya yuko hapa, Mheshimiwa Alhaji Batenga yuko hapa, na sisi wote tumeshuhudia. Kuna dhambi gani kufanya uamuzi walimu wa shule nyingi za Kiteto za serikali wakawa wanapitia hili tanuru kunolewa, wapate maarifa na mbinu, wakatekeleze kazi ya ufundishaji wa wanafunzi katika shule zetu kama inavyofanyika katika shule ya msingi ya Utawala Pre and Primary School? Kuna shida gani? Kwa sababu tusije tukalalamika kwamba hapa mbona elimu ya msingi ambayo mtaala ni ule ule, syllabuses ni zile zile kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi ndizo zinazotekelezwa hapa. Kwa nini? Ni kitu gani kinachokosekana kiasi kwamba shule ya msingi Kaloleni iliyopo hatua chache kutoka hapa yenyewe haiwezi kupata hiyo performance? We have to question. Lazima tujiulize na kusema tukaze buti. Niwaombe viongozi wetu wa wilaya kwamba utaratibu huu na wenyewe tuuige ili katika shule zetu za msingi na hata hizo sekondari tuweze kufundisha watoto kwa namna hii ili tupate outcome kwa namna ya pekee. Naomba Bi Jona, anaitwa Joan aje hapa nimsalimie rasmi, na yule mwenzake anaitwa nani? Kwa hivyo nampongeza sana Joan na wenzake, wanafunzi wote very intelligent, wanaongea lugha zote. Tena hili swala la lugha nilikuwa namuona anaitwa nani? Well, congratulations. Let us put emphasis on all the languages, including Swahili. Because by the time he was reading, when he jumped into Swahili,
Utaokoa maisha ya mtoto wa kike Kiteto na wa kitaifa.
he was like hesitant. He was not reading it very well. So now English is very good,
Our school has a philosophy as a belief to our school directors, teachers that are very is educatable no matter how individual background have been.
but don't forget also that Swahili is a national language and it needs to be taught at the same, I don't know, level, just like English and other languages. So congratulations very much. Very, very good. I like you so much. Joan, oh, so it's you. Hebu naomba Nitawapa zawadi. Nataka niwape zawadi. I am not giving this reward to them because of any other reason. It is only that they are here representing you. You are all good.
Anawazawadia 100,000 cash 50. Wazazi, makofi kwa mgeni rasmi jamani, vigelegele kwake kina mama.
So much. And I
Asante, asante.
will try and make a follow-up very close, very, very closely to two of them on how they continue, on how they perform. We want them to go to higher levels. They can be an example. So you go back. Thank you so much.
Wazazi, mgeni rasmi anasema atafuatilia kwa karibu maendeleo ya hawa watoto.
And I like you, and I believe you make sure you will study, you will complete your primary school, your primary education, you will go to the secondary school, you know very well about the system of education in our country, and make sure you will go until the end. Although the education doesn't have an end. And she is the overall student she's the overall, she's very intelligent. So now I will try and come be closer to you both, and I'll ask the district commissioner also to give hand on this. Tutoe mfano kidogo. Asanteni sana. Endelee.
Wazazi, makofi kwa mgeni rasmi. Anasema atahakikisha anafuatilia maendeleo ya watoto.
Kwa hiyo mtoto anakuwa katika malezi, katika makuzi, anakuwa katika kipaji chake kinapaliliwa. Na kwa hivyo nadhani kwa jinsi Latifa mnavyofanya, hawa watakuwepo katika namna ya kuwepo katika vile vipaji vyao, kwa sababu vile vipaji vinakuwa identified immediately at this level. Tufanye hivyo kwa shule zote ili tupate Watanzania waliosoma kabisa. Angalia sasa hizi performances, watoto wanajiamini, wanaweza wakafanya vitu vya maana. Angalia kila kitu, na wale na huu ubunifu huu, hongereni sana. Nikasema suti, hata wazazi wameona hapa eti hongereni sana, endeleeni hivyo hivyo. Mimi nimefurahi sana hizo challenges, hizo changamoto nilizosema katika risala, ndugu mkurugenzi au ndugu wakurugenzi wote wawili na bodi na kadhalika. Maendeleo ni hatua. Huwezi kufanya kila kitu kwa siku moja, unakwenda hatua kwa hatua. Na mipango mizuri, endeleeni na mipango hiyo. Na sisi wengine tunashukuru mmetuleta karibu. I cannot promise on anything right now, but I have taken it very seriously. Na sasa nataka nimuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba kwenye ule utaratibu wetu sisi tunajenga shule moja hapa Kiteto inaitwa Tayei, iko tarafa ya Makame, inaendelea vizuri. Mkuu, tutakuja mwezi Februari, tutakuja na ile timu, lakini naomba tutakupa shule ya pili. Wapi sijui, ni uamuzi wako pamoja na watu wa Kiteto, lakini ni pale ambapo mahitaji ni makubwa. Tutakapokuja wakati huo, naomba nikujulishe mapema Tutakijulisha chama, alafu utapata hizo taarifa ili mwezi Februari huo mtuweke kwenye ratiba. Tutakuja na our partners in development, because kwenye development kuna partners, so we will bring them to Kiteto. Tayari nimewatafutia Kiteto partners kupitia shirika letu kama nilivyofanya Mbulu na Simanjiro. Sasa naomba mambo mawili, naomba mtuingize kwenye ratiba kwa wakati huo, lakini pamoja na shule zako za serikali ambazo unafahamu taratibu, tunamaliza tunakabidhi kule Tayei, tutakabidhi, tumemaliza hatua ya kwanza, tutakwenda mpaka hatua ya mwisho, tunafuata utakavyo utaratibu unaotakiwa na serikali, na hiyo nyingine utatuambia, lakini naomba utulete Utawala. Ujifanye tu hivi kama huyu disease sio amefanyeje, unatupeleka tu ghafla ghafla, inakuwa ile Latifa anasema hebu fumba macho, alafu tunafumba macho, alafu tunashtukia Mheshimiwa Batenga umetuleta wapi?
Yes.
Kumbe tuko wapi?
Utawala.
Ikitokea hivyo basi tutajua namna gani tutakavyoshirikiana na Utawala Pre and Primary School.